Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu kuu ni kwamba viongozi wanawake wa kaunti ya Laikipia wanazidi kuishinikiza serikali ya Uingereza kufidia familia Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza zaidi ya miaka 13 iliyopita mjini Nanyuki. Viongozi hao pia wamewataka wanajeshi hao kuwafidia wakazi wote wa Laikipia walioumizwa ama kuuawa na vilipuzi vilivyoachwa na wanajeshi hao baada ya mazoezi yao kukamilika.
Miaka 13 iliyopita kuna msichana wetu anaitwa Agnes Wanjiku Wanjiru wa kule Nanyuki. Aliuliwa na watu wa British Army na mpaka leo kesi yake haijawahi kuisha. Sisi kama viongozi wa Laikipia tunasema hii kesi ni lazima iishe, wa kuhukumiwa ahukumiwe, ili ikiwe somo kwa mtu yeyote ati akiingia Laikipia County ni lazima tuheshimu watu wa Laikipia County na tuwatreat kama binadamu, na ni lazima hiyo familia ipate haki yake.
Mimi nasema kwa sababu British Army wamekuwa wakifanya training Laikipia North na wamefanya dhuluma mingi sana kwa wanawake wa Laikipia North, na tunataka justice kwa familia ya Agnes Wanjiru. Na zaidi ya hiyo, tunataka pia kusema yale mabomu ambayo yalikuwa yanawashwa huko, imechoma watoto, imefanya nini, waweze kufidiwa ili uhusiano na urafiki wa Kenya na UK iendelee bila dhuluma.